Oh, ndaile mwana ndaile lunguja, ndaile mwana ndaile lunguja, ndaile mwana ndaile lunguja, ndaile mwana ndaile. Oh, ndaile mwana ndaile lunguja.
Hodi hodi hodi. Gengeni.
Ah, mzee. Shikamoo bwana.
Marahaba, ujambo?
Sijambo za masiku.
Salama.
Salama kabisa.
Ah, naona nyanya kila kitu kipo.
Ah, nyanya ni nyingi sana mzee.
Ah,
Eh.
Ufita unauza?
Ah, nani kuna ufuta?
Ufita?
Hapana, ufuta umeisha.
Ah, sawa.
Eh, mzee. Vipi mzee unaalisha?
Sasa ah,
Maanake ufuta unaziba kualisha mzee.
ah.
Eh.
Sawa, unajua ule wanakanga kanga watoto kidogo unaleta raha laza mdomoni.
Ah, kashata sawa. Kashata.
Kashata zile wazee wakahawa ndugu yangu.
Ah, sawa.
Sasa mimi nilikuwa nahitaji nyanya za kachumbari, angalia angalia zile za kachumbari.
Eh. Za kachumbari. Sawa.
Ehe. Sawa?
Mm. Za kachumbari kubwa kubwa.
Eh. Kubwa kubwa zile ngumu ngumu kidogo. Si kachumbari si unajua jinsi zilivyo.
Ah, sasa nikuchagulie huku au huku?
Huko huko.
Eh, sawa.
Eh.
Basi sawa mzee wangu.
Mhm.
Ngumu ngumu.
Sawa eh?
Eh, mzee hapa sawa.
Sawa hapo.
Naona eh?
Ehe.
Fungu ili hapa 500.
500.
500.
Ah, tafute na ndimu.
Ndimu.
Mm.
Ndimu. Sawa sawa.
Mm.
Eh, sawa.
Dagaa hapo bei gani? Dagaa.
Dagaa fungu nani kikombe hiki 500 mzee wangu.
Ah, hii 500.
Eh.
Ah, sasa ule mfuko wa nini? Ule mfuko.
Wa kufungia?
Eh.
Ah, mifuko ya kufungia ipo. Sawa bwana.
Ah, sasa hizi kiduku.
We bwana.
Ah.
Bwana Chawa.
Eh, eh.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi kabisa, safi.
Ah, tupo bwana tunaganga ganga njaa bwana.
Ah, kweli ndugu yangu.
Eh? Vipi mbona na kitu sikioni, masikio yanauma?
Ah, unajua bwana sasa hivi kidigitali ile nasikia nasikiza ile
Kidigitali.
Anaitwa Mwanachawa.
nyimbo ile.
Eh, bwana Chawa huyo.
Ah.
Eh, eh.
Sasa ndugu yangu, vipi vitu siku hizi unafungia wapi?
Sawa.
Mbona sielewi?
Ah, kama hivi ndugu yangu.
Ah, kwenye mfuko.
Kwenye mfuko.
Ah, naona mazingira mwanangu, mazingira fulani hivi ya tofauti.
Ah, ya, mfuko baba huu.
Ah, yaani ndugu yangu, kwanza.
Baba. Eh.
Kwanza upo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Naona kuna vitu vimetuna, unaona?
Nini? Eh?
Vitu hela au?
Ah, nini bwana?
Subiri kwanza mzee, mbona unakuwa ueleweki?
Ah, vipi bwana Chawa bwana?
Subiri, subiri, subiri. Bwana nakuja huku, subiri, wewe utajionea, usiwe na mbambamba.
Eh.
Na mbambamba, achana na mbambamba.
Basi basi mimi sipendage mimi kupigiwa kelele kwenye nani.
Mzee subiri, subiri. Subiri mzee, subiri. Subiri.
Sasa mimi nitagaili.
Ah, mzee, mzee, nishakufungia.
Eh. Eh, eh, kweli.
Naomba hela yangu.
Subiri, hawa ndo wazee wa hizi hawa. Yaani hawa ndo wa hizi. Mimi sikufichi. Huyu mzee kipindi nakuja huku anachukua vitu anaweka mfukoni. Hivi unafungia huku ndugu yangu?
Ah ah. Ah ah.
Unaona vitu hivi?
Ah ah.
Yaani unafungia huku?
Mia mbili, mia mbili, mia mbili.
Ah, ndugu yangu, huyu mzee
Eh?
Mzee Makoti.
anafungia huku.
Eh?
Mzee Makoti.
Kwanza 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 kwanza
Ah, mzee Makoti, mzee ngoja, ngoja, ngoja nije. Ngoja nije.
njoo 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 ujionee mwenyewe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hii ni vizee kama nyewe vya kupiga makofi tu, unapiga makofi tu.
Mzee Makoti. Ngoja, ngoja, ngoja.
Yaani vizee kama hivi
Mzee Makoti, baba.
Eh?
unavifanyia surprise.
Ngoja.
Bado bado subiri subiri.
Kwani mnataka kufanya nini?
Unaona anafungia huku ndugu yangu.
Mzee, yani hapa tunahesabu
Huyu mzee subiri kiduku. Huyu mzee anafungia huku huku kweli huku.
Ah, jamani. Ah, nimekuja nazo
Huku anafungia huku
kwa
ngoja.
ndugu yangu huyu mzee huyu.
machungwa unaniibia mimi mzee. Hebu kwanza subiri.
Mzee, unataka afanywe nini?
Subiri. Mzee, tunakuheshimu. Kumbe unavaa mashati mawili mawili kwa ajili ya kuwaibia watu, si ndio maana yake?
Ah ah. Ah, unajua hizi.
Sasa ngoja tutakunyosha. Mzee, tutakunyosha. Yaani subiri. Yaani sisi tunakudhalilisha. Tukushika hivyo mpaka matokeo.
Yaani mzee kama wewe hata heshima huna.
Eh?
Kwa nini unakosa heshima mzee? Pua kubwa,
Ah,
Mbona tunakuheshimu sana mzee wetu wewe?
akili huna.
unajua hizi nimetoka nazo kwenye genge pale.
Ina maana hata bibi yetu akikuona kwamba tunakusulubu atatuonaje sisi?
Eh?
Mbona tunakuheshimu?
Sasa nifichieni mabaya jamani.
Umeshindwa hata kuwa na chuma ulete. Hebu mwache.
Mabaya gani bwana? Mabaya gani?
Mwache, mwache.
Nifichie.
Haya nenda.
Tembea.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo.
Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.